Ambao mliwahi kuwa masiara darasani ama mliwahi kuwa na position zozote zile kubwa, mtajua position zinategemea how much active you are, jinsi ulivyokuwa active. Ukiacha kuwa active, mwingine akawa active kwa niaba yako, utashangaa kile kibali cha kwako cha activity kinahamia kwake. Ghafla akiongea yeye anapata kibali, ghafla akiongea yeye vitu vinatekelezeka. Na wewe umepumzika miezi mitatu, labda kwa sababu ya hasira ama uchovu, umepumzika, umepumzika, ukirudi unakuta you have to win that favor again. Maana kibali kinafata activity, kibali kinafata utendaji. Utakapotenda kibali kitaambatana na wewe. Kwa hiyo katika hali zote hakikisha hauachi kutenda. Waisraeli walitishiwa vita na majirani zao. Walipotishiwa vita na kina Sanbalati na Tobia, wakati wanajenga ukuta, Biblia inasema mkono mmoja walishika silaha, mkono mmoja wakashika tofali. Walikuwa nusu wanajenga, nusu wameshika silaha, kwa sababu watu walikuwa wanakaa mlimani wanawatishia. Kwa hiyo wale wanaotisha wakitoka mlimani wakishuka, wanatua tofali, wanakwenda kupigana nao. Wakienda mbali wanatua silaha, wanaendelea kujenga. Kwa hiyo katika kujenga kwako usiache kushika silaha. Wakati unajenga, kuna watu wanatamani pabomoke, kuna watu wanatamani paporomoke. Haujajua there are many people praying against you. God is blessing you regardless.